Tumekosea, tumeadhibiwa. So mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo hivyo, sidhani kama kuna sehemu yoyote ambayo tumekosea. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimekosekana. Wachezaji wamecheza, timu ulikuwa unaona inapanda, ina place, vitu vinaenda. Lakini kubwa ni kwamba tumekosa bahati leo. So congratulations kwa Yanga, wameingia kwa mchezo wa kupress na kutaka matokeo, kwa sababu ndugu zetu hawakupata matokeo kwa muda mrefu, wamepoteza mechi tatu mfululizo. So ni haki yao leo kufurahi. Lakini pia leo ilikuwa ni siku ambayo tunalinda vibarua vya baadhi ya watu, baadhi ya viongozi ambavyo kama leo tungeshinda kuna baadhi ya watu wangefukuzwa. So binafsi yangu nimeyapokea matokeo. Sidhani kama nitaona ni busara sana mashabiki wa Simba wakimtupia lawama mwamuzi. Unajua hizi dabi zinakuwa zina pressure sana. Mwamuzi ni binadamu. Mwamuzi ni binadamu na yeye binafsi yake anakosea. So mimi sioni kama kuna lawama. Unajua sisi tukicheza sidhani hatuna huo utaratibu wa kusema kwamba refa ametuonea, kwa sababu sisi tunaamini tuna timu bora. Kwa hiyo refa yeye ni mwanadamu. Na mashabiki wa Simba tulieni basi, tulieni, acheni pressure. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba refa ni binadamu, amekosea, na hata mwenyewe pia anajua kuna baadhi ya sehemu amekosea, lakini hatuwezi kumtupia lawama kwamba hey, refa amepewa hela si nini na nini. No, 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 tumeona na yeye mwenyewe akirudia mechi ataona wapi amekosea. So mpira ni mchezo wa makosa. Hongera kwa wachezaji, wamejitoa. Walikuwa wanaonyesha ni kwa jinsi gani baada ya kipindi cha kwanza wanataka kupata matokeo. So ni mistake ambayo tumeifanya na tumekosea, tumeadhibiwa. Binafsi yangu nawapa hongera wachezaji, mashabiki wa Simba, hebu watulie, kwa sababu wasiwape pressure wachezaji. Tuna mechi na Biashara kwenye ligi sasa. Tumetoka kupoteza mchezo na watani wetu wa jadi, tuna mechi na Biashara. So cha msingi ni kwamba hatutakiwi kuwapa pressure wachezaji wala kocha, kwa sababu sisi tunapoitwa mashabiki professional, klabu yetu inaongozwa kiprofessional zaidi. Kwa hiyo tunapoitwa ma professional, huu professional sio kwa wachezaji wala kwa viongozi, uje pia kwetu mashabiki. Tuache zile propaganda za kwanza kusema refa amewabeba. Tuache propaganda za kusema sababu ile sijui Mugalu sijui nani. Utakuwa sio mshabiki wala sio mwana michezo. Mwana michezo anakubaliana na matokeo. Tumekubali, tumekosea, tumeadhibiwa, tumefungwa leo. It's okay. Kwa hiyo ndugu zetu mara nyingi wanafurahigi mwanzo wa msimu na wanalia mwisho wa msimu. Watu wanasema furaha ya mgumba haidumu. Kwa hiyo ndugu zangu ni kwamba ninachotaka kuzungumza mashabiki wa Simba, sisi ni nguvu moja, one team one dream. Tumekosea na tumeadhibiwa leo, lakini tujipange. Tuna kikosi kizuri, tusianze kutoa lawama. Kuna watu washaanza kusema oh, Chama, Miquissone, ina maana wewe huna imani na usajili ambao umefanyika. Tuwe na imani na usajili ambao umefanyika. Mimi binafsi yangu nina imani nao. Leo tumekosea. Tumekosea na ukikosea unaadhibiwa. Wao walikosea Kigoma tukawachapa, tukachukua kombe tukarudi nalo nyumbani. Kwa hiyo hata sisi tukiadhibiwa leo sio tatizo, tunarudi tunajipanga, tunaingia kwenye ligi sasa. So ndugu zetu wamefungwa mechi tatu mfululizo. Ni haki yao kupata furaha leo. Tumelinda vibarua vya watu. So tukae kwa kutulia, tusiwape pressure wachezaji wetu, tusiwape pressure. Yaani haya matokeo ya leo sio hadhi yetu sisi kuyapata.
Mechi za pre-season ambazo mlienda kuanza nazo kule Morocco na hata Arusha, lakini hata hizi za Simba Day na hii ya leo, inaonekana matokeo yamekuwa magumu kwa timu ya Simba kupatikana. Tumeona pre-season yote sasa ya Arusha mshinda mechi moja, lakini kule mlitoa draw Morocco. Hii inamaanisha nini kwenye kikosi cha Simba? Sasa hivi imekuwa safu ile ya ufungaji wa mabao imekuwa butu baada ya kuondoka kwa Chama na Miquissone, ama vipi?
Sidhani kama kuna jambo ambalo tunaweza tukalizungumza kuhusiana na kuondoka kwa Chama na Miquissone. Mimi kama nilivyozungumza mwanzo, ni wakati wa kuwapa wachezaji wetu muda. Kuna mtu kama Peter Banda nimemwona leo, mtu kama Sako nimemwona leo. Banda sio mchezaji ambaye anataka vurugu vurugu, yule ni soft touch. Yaani ni mtu ambaye bado hajazoea. So mimi binafsi yangu sina shaka kuhusiana na swala la magoli. Magoli yapo, magoli yapo kwa sababu hata tulivyoanza msimu ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunamaliza, na tulianza kwa kufungwa mwaka jana kama unakumbuka 2019 2020 tulianza na kufungwa, lakini mwisho wa siku tumerudi, tumejirekebisha, tumeshinda. Leo ndugu zetu wametufunga, na hii ni safari ya kuzungumza. Huu mwezi mzima wataongea kwa sababu hawakuzoea furaha. Hawakuzoea furaha. So waache wazungumze, ni haki yao. Unajua kibwengo kama kibwengo ukikikuta mtaani unaweza ukakimbia. Leo kimepata furaha, acha kifurahi, ni wakati wako wa kufurahi. Amemfunga bingwa wa nchi. Umenielewa? Hawapo kwenye mashindano ya klabu bingwa, wameshatoka. Wakufunga bingwa wa nchi tena unawazuia wasifurahi. Utakuwa na roho mbaya. Sisi hatuna roho mbaya. Wametufunga, tumekubali. It's okay. Yeah.
Kipi
KK ulisema mmekosea, mmeadhibiwa.
Yeah.
Pengine mlikosea wapi?
Mimi binafsi yangu sehemu ya safu ya ulinzi kidogo kuna mistake ambazo zilitokea, lakini sio tatizo. Mimi binafsi nimefurahia matokeo ambayo yametokea, yanaumiza, lakini nimeyapokea kwa mikono miwili. Siwezi leo nikaanza kupayuka, wao wakakosea. Yule Tado na nani Tado Lwanga kwa nini ameshika mpira kapoa kadi nyekundu? Oh, sijui kwa nini Mugalu amefanya hivi, amekosa magoli mengi. No, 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 no. Mpira umechezwa hadharani na tumeuona. So kwenye safu ya ulinzi kidogo tulikuwa tuna mistake, lakini sio tatizo. Lakini pia kwenye swala la sabu ambazo zimefanyika, unajua kuna sabu ambayo imefanyika sio lazima, imefanyika kutokana na kulazimika, inatakiwa ifanyike. So binafsi yangu nimeona ni sawa, tumefungwa leo, haina tatizo. Binafsi yangu nimepokea matokeo vizuri. Nafasi ya ulinzi tulibugi kidogo, lakini sio tatizo. Naamini kocha atarudi, atajipanga. Wachezaji wetu naamini hata hao wachezaji matokeo haya yamewaumiza sana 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 sana. Haikuwa chaguo letu ya matokeo. Sisi tumekuja kwa ajili ya kushinda. So bahati imeanguka kwao, wameshinda. Lakini pia niwapongeze kwa sababu mnaniumiza kidogo, rudi nyuma kidogo, kidogo kidogo. Rudi nyuma kidogo. So niwapongeze Yanga wameingia wachezaji wao kwa kupress, kwa kuonyesha kwamba wanataka ushindi, kwa kuonyesha kwamba wanataka kuja kurudisha furaha ya mashabiki zao, waaminiwe tena kwa mara nyingine, kwa sababu tayari wamebao walikuwa washakosa imani kwa watu. Lakini binafsi yangu mimi nimeona ni kikosi cha kawaida. Simba hatukustahili haya matokeo, lakini tumekosea, tumefungwa, it's okay. Tujipange tena kwa wakati mwingine tutapata matokeo. Yeah. Yeah.
Uwezo wa Chris Mugalu leo unauzungumziaje? Nafasi karibuni 4-5.
Huwezi kumjaji Chris Mugalu kwa mechi hii ya leo na kuanza kumtupia lawama, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimwangalia msimu 2019, amini 2020 21 amefanya makubwa sana. Alikuwa na goli 6, akaja kapresa kapresa akafika goli 15, ambaye ni mchezaji ambaye pia alicheza mechi chache sana, lakini alipress. Si kila siku mchezaji atakuwa kwenye formula yake nzuri. Nitashangaa sana kumuona shabiki wa Simba anasema Mugalu ametukosesha ushindi. No, no, utakuwa sio mwana football. Mwana football ni lazima ukubali kwamba kuna kufungwa, kuna kushinda na kudraw. So tukae humo, tujifiche humo, yani tusibabaike kwamba Mugalu, kwa sababu ukimtupia lawama Mugalu, okay, inasaidia nini? Tayari tumeshapoteza mchezo, tumefungwa, haisaidii chochote. Kikubwa ni kuendelea kuwapa moyo. Tunaposema one team one dream, tunamaanisha kwamba one team one dream. Sisi ni nguvu moja. Tukianza kujigawa kwa sababu ya matokeo haya